Mkuu wa Mkoa wa Kagera amewakabidhi gari idara ya uhamiaji mkoa wa Kagera. Akikabidhi gari hilo amesema kuwa kutokana na tatizo kubwa la wahamiaji haramu katika mkoa wa Kagera na idara ya uhamiaji kuwa na vitendea kazi vichache, aliamua kumwomba kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato TRA kusaidia gari ili aweze kuongeza vitendea kazi na kuongeza weledi wa kazi hiyo.
Katika kuhakikisha tunalinda mipaka yetu vizuri, lakini pia tunaimarisha utawala bora na utawala wa sheria, lakini pia tunaimarisha mahusiano mema baina yetu na nchi jirani. Lakini pamoja na jitihada zote hizo, bado tunakiri kwamba tatizo la uhamiaji haramu kutoka kwa ndugu zetu kutoka nchi jirani ni kubwa sana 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 katika mkoa wetu wa Kagera. Kama ambavyo mmesikia, kuanzia Januari hadi sasa tumekuwa na wahamiaji haramu 10,960. Hii ni idadi kubwa sana. Na mmemsikia hapa afisa wa uhamiaji amesema kwamba tuliowarudisha ni zaidi ya 9,000 na tuliowapeleka mahakamani ni 500. Sheria yetu inasema tukiwakamata tuwapeleke mahakamani. Lakini changamoto inayokuwepo, unapowapeleka mahakamani lazima uwe umewapa malazi, watalala, watakula kwa gharama yako, na mbaya zaidi wakihukumiwa kufungwa bado pia utawalisha kwa gharama yako. Na kibaya zaidi kule jela watatengeneza marafiki na wengine watapata na wachumba. Akitoka jela anaoa, haondoki kabisa. Kwa hiyo badala ya kumrudisha nyumbani mhamiaji haramu, unakuwa umemtengenezea mazingira ya kuishi Tanzania moja kwa moja, ambalo ndio lilikuwa lengo lake. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumeamua tukikukamata tunakurudisha kwenu moja kwa moja, usitutie gharama zaidi.
Kaimu mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Kagera, mrakibu mwandamizi wa uhamiaji, ameeleza juu ya wimbi la wahamiaji wanaoingia mkoa wa Kagera na kudai kuwa moja ya changamoto kubwa iliyokuwa ikiwakabili ni upungufu wa vitendea kazi, huku akiahidi kufanya kazi iliyotukuka baada ya kupata gari hilo.
Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji na kwa niaba ya afisa wa uhamiaji mkoa wa Kagera, tunayo furaha sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutupatia chombo hiki cha kutendea kazi. Sisi tunao wigo mpana sana wa kufanya kazi katika mkoa huu. Tumepakana kama walivyosema awali, tumepakana na nchi tatu, zote ni smart, zinahitaji kufanya kazi ya ziada ili kukombati ili swala la uhamiaji haramu. Kwa mujibu wa kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza B cha sheria ya uhamiaji sura ya 54, tumepewa mamlaka ya kudhibiti uingiaji na utokaji. Kwa maana hiyo, hawa wote wanaotaka au wenye nia ya kuingia Tanzania lazima tuwaangalie wanaingiaje, wataishije hapa nchini na mwisho wa siku watatokaje. Sasa kwa kuwa na mipaka mingi kama nilivyotaja awali kwamba tunapakana na nchi nne, lazima tuweze kutembea. Hatuwezi kutembea kwa mguu, tunatembea kwa vyombo vya usafiri. Tulikuwa tuna magari machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa kutuongezea hivi na hiyo ahadi uliotoa, tuna imani tutaweza kufanya kazi vizuri.
Meneja wa mamlaka ya mapato mkoani Kagera TRA aliyemwakilisha kamishina mkuu amesema kuwa mapato ya serikali hayawezi kukusanywa mkoa usipokuwa na utulivu wa kutosha, na upatikanaji wa gari hilo utaimarisha utulivu wa mkoa wa Kagera, ambapo amedai kuwa atawasilisha changamoto ya mahitaji ya vifaa ili kuendelea kufanya mkoa wa Kagera kuwa moja ya mikoa yenye utulivu zaidi. Mkoa wa Kagera unapakana na nchi za Rwanda, Burundi na Uganda kwa ukaribu, hivyo takwimu za wahamiaji zimekuwa zikiongezeka mara kwa mara. Serikali imeendelea kuweka jitihada katika maeneo ya mipaka, huku ukaguzi wa watu wanaoingia kupitia mipaka na vichochoro mbalimbali vya kuingia katika mkoa wa Kagera yakidhibitiwa na maafisa uhamiaji wabobezi. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa anaamini kuwa kupitia utendaji imara wa idara ya uhamiaji na ushirikiano kati ya wananchi wazalendo, wazawa na serikali ni kitu pekee kinachoweza kuepusha wimbi la wahamiaji haramu. Kutoka katika ofisi za mkuu wa mkoa ambapo makabidhiano ya gari yalipofanyika, mimi ni Diana Deus wa Daily News Digital.